Marafiki wa uhuru, hapa ni Petit Dengo Dogo Promise. Biasi beko nasema mie nisha kufa. Bo, jeshi kwa akili yenu mie nisha kufa. Mie hapa niko naongea. Niko naongea biasi tuna kila mtu yuko ananisikiliza.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni bado kabisa ni Jumapili ya tarehe 6 mwezi wake wa 4 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika channel yako pendwa sana ya Muteba TV, tukiwa tunaamini kwamba unatufuatilia kutoka maeneo yoyote yale duniani. Kama una maoni yoyote basi unaweza kutuandikia hapo hapo na sisi tutakuja kujibu na kuja kusoma maoni yako popote unapopatikana. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Habari ambazo tunazo, muktasari wa habari ni kwamba Uvira masasi imeweza kupigwa jana kabisa, vurugu ilikuwa nyingi sana kwenye mji wa Uvira, raia wakiwa wanapanda wanashuka kwenye maeneo za soko Kavimvira pale. Tutakuja kuingia kwenye habari hiyo kwenye uchambuzi wetu wa habari au kwenye habari zetu kamili. Tutakwenda kukuambia kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili habari zaidi ziwe zinapatikana hapa. Lakini tunakimbia moja kwa moja kwenye habari zetu ambazo bado tunazo. Kijana ambaye anayesadikika kabisa kwamba alifariki pale Goma, ambaye aliimba wimbo wa msanii Kindengo pale, kama sijasahau jina, basi sasa hivi anavuma kwa jina ya Dogo Kindengo. Basi aliweza kusadiki kwamba alifariki, lakini baada ya kufanya utafiti mkubwa zaidi, kama channel yako mpendwa sana ya Muteba TV, nafikiri wiki mbili, siku mbili zilizopita tulikutangazia kufuatana na habari ambazo zilitukuta kwenye uwanja wetu, lakini tukawaaga tukawaambia lazima tufanye uchunguzi mkubwa sana kwenye maeneo yote inayopatikana. Kijana huyo ameweza kupatikana kabisa na ameweza kusema na kwamba yeye yupo, na tutakuja kuingia sana kwenye habari hiyo na tutakokea video yake, utakwenda kumuona anavyosema kwamba yeye hajafariki na ameahidi kwamba tarehe 7 ikiwa ni kesho, basi kuna muziki wake atakwenda kuachia, na ofisi ambayo ilikuwa inatumika na bwana Kinengo basi itakwenda kuendeleza na yeye na kazi hiyo ambayo ni ya muziki. Kwa hiyo imejulikana kwamba yupo na ameweza kuzungumza hapo. Fikiri nitakwenda kuwekea video na kila mmoja atakwenda kuona. Lakini pia kuna habari zingine tutakwenda kuambia katika mchana wa leo kwa wale ambao ni Marekani, lakini jioni kabisa kwa wale ambao wako Afrika. Popote unapotupata, endelea kuandika maoni yako, andika mahali unapopatikana na unatupata kutoka wapi. Hebu angalia kwanza video ya huyu dogo, alafu tutakuja kurejea tena baadaye.
Marafiki wa uhuru, hapa ni Petit Dengo Dogo Promise. Biasi beko nasema mie nisha kufa. Bo, jeshi kwa akili yenu mie nisha kufa. Mie hapa niko naongea. Niko naongea biasi tuna kila mtu yuko ananisikiliza. Ni Petit Dengo. Bo, kwanza lendi Freedom inaanza tumika, inaanza tumika kila bisemo mwenye anapenda ki freedom kiabadi unafika pale tu, tuko na producer mwenye anabakia na Freedom ni Pasco G, anaweza tupatia nimero.
Naam, baada ya kumsikiliza na kuona ushahidi mkubwa sana, dogo yupo, dogo hajafariki kabisa, mbali zile habari ambazo zimetanda kwenye mitandao ya kijamii ndiyo kila mtu alipokea kabisa, kwa sababu zilikuwa zinatembea pamoja na picha ambayo inaonyesha video kama amefariki pale, kwa kila mtu ameweza kuamini kabisa. Lakini sisi kama Muteba TV tulikwambia na tukazidi kusema kwamba lazima tutafuatilia habari ya udogo kwamba je, amekufa au bado yupo, na tumefuatilia kabisa na umesikia anavyozungumza peke yake ni ya kwamba yeye yupo na atazidi kuachia kazi. Kwa hiyo hizo habari ambazo zilivuma basi zinapigwa mkasi ya kwamba kuanzia leo kijana yupo na atazidi kufanya kazi, na pia mmesikia jinsi alivyozungumza peke yake. Labda sasa akufe leo, ndo habari zingine zitakuwa tofauti, lakini baada naam, kijana huyo basi bado yupo na tumeweza kumwasiliana naye pia na kumuona, na mnavyosikia video hiyo ameweza kushuhudia na kwamba siku ya kwanza basi na kazi zake zitaendelea kama kawaida, labda hapate shida sasa kwa sasa, lakini yupo. Tumeweza kufanya utafiti mkubwa sana, lakini tunaendelea moja kwa moja kwenye maeneo mengine, maeneo mengine kabisa yanayopatikana pale Kalehe. Kalehe kabisa territoire au wilaya ya Kalehe, ambapo kuna vijiji mbalimbali ambavyo vimeripotiwa mapambano kabisa katika siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, pale ambapo wazalendo wameweza kwenda kuvamia ngome za M23. Maeneo hayo kuna vijiji vinaitwa Katoki. Katoki mapambano makali sana yameweza kuripotiwa maeneo iko kwenye wilaya, ni kwenye wilaya au kwenye wilaya kabisa ya Kalehe. Kijiji hicho cha Katoki wazalendo wameweza kupambana vikali sana. Mapambano hayo na bado yapo yakiwa yakizidi kuendelea mpaka tunavyoongea hapa na M23. Lakini pia kuna kijiji kingine cha pili kinaitwa Kafufula. Kafufula pia mapambano yapo pale ambapo inadhibitika kabisa kwamba Kafufula tayari wazalendo wameweza kuidhibiti maeneo yale, lakini Katoki bado ndo mapambano yanazidi kusonga mbele. Channel ni Muteba TV, tunazidi kukujuza habari ambazo zinazidi kupatikana pale kwenye uwanja wa vita na maeneo zote duniani. Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kwenye uchaguzi ambao utakaofanyika hapa Oktoba au mwezi wa 10 kabisa pale nchini Tanzania. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana, hebu tuweze kunukuu kidogo hapa ili tujue ambacho amesema. Naam, tunakwenda kuchukua habari hizo kabisa hapa za matamshi ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, Tundu Lissu, kuwataka watia nia na watiania wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu kujiandaa kwa lolote ikiwemo kuzuia uchambuzi kufanyika au uchaguzi kufanyika. Imeibua hisia nzito kabisa miongoni mwa raia pale nchini Tanzania. Tundu Lissu ameweza kuzungumza mambo hayo akiwa kabisa kufuatana na mjibu wa RFI Kiswahili. Habari hizo zimeweza kuchapishwa kabisa kwenye mtandao hiyo, na pia akawa amesisitiza na kusema kwamba chama chake hakitashiriki uchaguzi kama hawatarekebisha mambo ambayo anayoyataka yeye. Hiyo ni habari kutoka pale nchini Tanzania. Lakini tunapokwenda kwenye uchambuzi wetu pale bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo mambo bado ni moto kwenye vijiji hivi viwili ambapo wazalendo wameweza kuvamia mambo hayo. Lakini tunakimbia tena habari zingine ambazo tunazo, ambazo kwenye mji wa Uvira masasi imeweza kupigwa na watu kusambaratika kwenye soko na maeneo mbalimbali pale kwenye mji wa Uvira. Tutakwenda kupata taarifa kamili kutoka pale Uvira, alafu tutakuja kurejea. Mgogoro huu umetokana na nini? Kuna mambo mengi sana ambayo yapo yametokea pale, mpaka kuna watu kwanza kupigana masasi, wazalendo kwanza kuingia kwenye maeneo hayo na kupiga masasi na kuzuia mvurugo ambazo zilikuwa maeneo yale. Tutakwenda kuingia moja kwa moja pale kwenye mji wa Uvira, tutakwenda kujua habari zilikuwaje na habari zilianzaje. Hebu tufuate taarifa kutoka Uvira, tutakuja kurejea. Karibu sana.
Iko hivi, benye balifia pale ni nini? Nilikuwa tunatoka Kawizi. Après kutoka Kawizi tukafika Mulongwe. Bale ba mama ya kufanya déclaration ya mabunga ya magari za mabunga balikuwa ku frontière, bakenda dédouaner gari kwa Makanaki. Huyu mdogo wake ya Rubota inaonekana naiko contrôleur wa Wazalendo pale hapo, Makanaki akuwapatia nayo. Huyu mdogo wake ya Rubota kenda atake bale ba mama kwa mabotiki zabo pale Mulongwe. Akaanza kamata vitu mu dépôt kwa kingufu, anatupia mprobox yenye alikuwa ndani. Après pale akatoka, bale ba mama bakaita Makanaki, Makanaki akakuya mbio na kikosi yake. Kufika pale ule bwana kunaosha gari akamfuata, akamwambia shuka mtu gari, akakatala, shuka mtu gari, akakatala, shuka mtu gari, akakatala. Makanaki pale pale akapiga ile gari amo masasi. Masasi kampata mkiuno. Après pale wakamkimbiza, akapiga ile probox mapina akazipasula zote. Tuko pale Mulongwe. Njoo watu tukaanza kimbia ile kukimbia, watu wakaanza rudia kusikia problème ni nini. Njoo kisa na maana yenye balifia hiyo. Sasa bazalendo ya Makanaki na bazalendo ya Kavimvira bakaanza kuweka fuyo. Ndio kitu kenye balifia hiyo. Na ule mtu sasa.
Naam, baada ya kusikiliza taarifa hizo kutoka pale Uvira, Kwenye habari zetu ambazo tunazo katika siku ya leo, mgogoro huo umetokana na hivyo kama ulivyosikia, na kuna mtu mmoja ameweza kupigwa masasi ambaye alikuwa ni dereva wa gari hiyo, lakini wanashuhudia kwamba wala hakufa bali angali hospitali. Vurugu hizo zimeweza kuripotiwa na watu wengi kusambaratika maeneo yale, na wengi kuwaza labda ni M23 ameingia, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanajua tu vita, masasi ikipigwa basi ni M23, ni sio wala sio M23, bali ni vurugu ambazo zimetoka kwa wao kwa wao maeneo yale, wakiwa nafikiri umesikia kila kitu na uchambuzi umetoka pale moja kwa moja kutoka Uvira. Lakini tunaelekea moja kwa moja tena kwenye habari nyingi ambazo zinazozidi kuvuma. Watu wanazidi kufa maeneo mengi sana pale kwenye mji wa Goma, na tunazidi kuambia tena kwa sababu watu wanazidi kufa na kupotea, mambo kama hayo. Lakini tunarudi habari, hatujagusia kabisa Bukavu leo. Tunaingia kwanza kwenye Bukavu kuona hali halisi inavyoendelea. Watu tu wanazidi kulalamika na kusema vijana wanazidi kupotea na watu wako maeneo mbalimbali ambapo mambo yanachacha kabisa maeneo yale, kwa sababu kinachoendelea kwenye mji wa Uvira ni kwamba ni njaa tu, hakuna chakula, hakuna nini, hali bado ngumu kwa sababu hakuna biashara vyovyote vinavyokuja, habari ni ngumu. Lakini tunavyoelekea na mambo mengine kwenye mji wa Goma pale ambapo vikosi vya M23 vimetangaza ya kwamba tarehe 7 ikiwa ni Ijumaa, benki zitafunguliwa. Benki zitafunguliwa au mabanki zote zitakuwa wazi, zitafunguliwa. M23 wamesema kwamba benki zitafunguliwa pale kwenye mji wa Goma, ikiwezekana tarehe 7 benki zitakuwa wazi. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tutakwambia kile ambacho kitakachoendelea kama watakuwa wamefanikiwa kuweza kufungua hizo benki, tutakuja kuambia kile ambacho kinaendelea. Lakini maeneo mbalimbali bado shutuma za mauaji zinazidi kuendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na fujo mbalimbali zikiendelea. Lakini pia Minembwe, tutagusia Minembwe, hali halisi ambayo inayoonekana kwenye mji wa Minembwe ni kwamba kabisa watu wengi wanazidi kulalamika na kusema kwamba wazalendo wafanye nguvu zao zote wavamie Minembwe, wavamie Minembwe kabisa, kwa sababu M23 wanazidi kukaza na kuua nguvu sana maeneo yale ya Minembwe na kutengeneza ngome za hatari maeneo yale ambazo kuja kuzibomoa itakuja kuwa ni kazi ndefu sana. Kwa hiyo wazalendo wasikalie tu maeneo zote huku kwenye Uvira, bali waende washambulie kama wanavyofanya operation zao. Unakuja kuona wazalendo ambao wameenda kuvamia maeneo haya kabisa ya maeneo haya ya Katoki na Kafufula, ni wale ambao wanazidi kushambulia, wanataka wakusanye maeneo yale yote, wakamate maeneo yale. Kwa hiyo mapambano yanaendelea kabisa na wazalendo hao ambao wanapatikana maeneo za huko Goma, kwa sababu kuko Nord Kivu na Sud Kivu. Sasa hao ambao wanapatikana mkoa mzima wa Goma, basi hao wanaonekana mashambulizi pia yanaendelea, na hao wote ambao wanapatikana kwenye mkoa mwingine wa Bukavu pia wote wanapiga, sio mchezo, wanafanya kazi nzuri sana wote kwenye mikoa yote mbili, yani wanaunganisha, yani wanapiga huku wanapiga huku. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, lakini pia wasisahau waingie moja kwa moja kwenye mji wa Minembwe pale ambapo M23 wanazidi kukaza ngome zao maeneo yale. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment kwenye channel yetu ya Muteba TV. Lakini mzee pia ya Kutumba ameweza kufanya interview mbalimbali, habari zake ambazo ziliweza kuvuma, oh amekufa, amefanya nini, yupo na uzima wake na iko nguvu kabisa, bali ilikuwa ni habari za dui ambayo anazidi kusambaza habari hiyo. Channel yako pendwa ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto kutoka channel bora ya Muteba TV. Watu wengi wanasema jamani, mume mnatupatishana michezo, michezo. Sasa michezo na yenyewe kwenye mpira hiyo pia tutajiandaa, tutaanza kuwaambia pia mambo ya mpira, lakini watu wengi bado wanahitaji kujua kile kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tuna habari zingine ambazo tunazo hapa ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tumechanga habari tu mpaka na za kimataifa zipo hapo. Kwa hiyo wewe kaa tu chonjo kabisa. Naam, kwa hiyo weka tu chonjo, tunazidi kukupa habari na kukupakulia habari duniani kote, lakini pia tunazidi kuchukua hapa na pale na kimataifa pia na kitaifa, vyote tunazidi kukupa katika siku ya leo. Watu wawili wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na kifaa cha mapambo kilichokuwa kimebebwa kwa keri katika sherehe ya mziki ya pale nchini Mexico. Watu hawa wawili wamefariki kwa kuangukiwa na vifaa au vitu fulani vya mapambo kwenye sherehe pale nchini Mexico katika siku ya leo. Kwa hiyo hizo ndio habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa tumechombeza na habari za kitaifa Tutazidi kuwapa vyote vinavyoendelea, lakini hata kwenye habari zingine za michezo tutazidi kukwambia kila ambacho kinachozidi kuendelea kwenye uwanja wa michezo. Tutazidi kujipanga na tutazidi kukupa habari zote hizo kutoka hapa channel yako pendwa ya Muteba TV. Lakini tuna vipindi vingi sana ambavyo vinavyopatikana kwenye channel yetu, ikiwa ma interview mbalimbali, vipindi vya mahojiano, taarifa mbalimbali, kipindi cha muziki huwa tunakwaga navyo hapa kwenye channel bora ya Muteba TV. Na tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Masisi pale ambapo bado wasiwasi unazidi kuonekana ya kwamba wazalendo wana namna yoyote na wanajiandaa namna yoyote ya kufanya kazi nzuri maeneo yale ya Masisi, huku raia wakiwa na wasiwasi kubwa maeneo yale. Kitu cha kufanya hapa ni kuwa na mahusiano mazuri, wazalendo na raia muwe pamoja, ndipo mtakaposhinda vita. Na raia ndio wanapaswa kuwa, raia ndio anajua siri zote hata za vita. Raia anaweza kaficha mtu hata kwenye nyumba yake au akafanya chochote na wewe usijue, na akakwambia sina mtu hapa. Kwa hiyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnazidi kuhimizwa, mzidi kuwa pamoja na serikali yenu ili muweze kushinda vita hiyo. Lakini pia na watu wengi sana pale bungeni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kuzungumza mengi sana na kusema kwamba lazima wakongomani wote ambao wapo ndani ya vyama vya M23 waweze kutoka kabisa kwenye vyama hivyo, waweze kujiunga na wazalendo, pia hata kwa serikali, kwa sababu serikali imejitahidi sana na kuongeza mishahara ya wanajeshi. Kumbuka jeshi lilikuwa ni muda mrefu sana hakuna mishahara inayolipwa, lakini kwa sasa waweze kuongeza, waliongeza mishahara na wanahitaji vijana watoke kwenye vyama vya M23 kwa sababu wanapoteza muda wao kule. Utapewa pesa mwanzo, lakini mwisho itakuwa ni hatari sana. Gombania nchi yako, uzalendo unahitajika mahali popote ulipo. Channel yako pendwa ni Muteba TV, unazidi kutufuatilia kutoka popote unapotusikia majira ambayo huko nayo. Lakini pia ukitaka kutupata tunapatikana Goma, Bukavu, Bujumbura na maeneo mengi ya Baraka. Tupo tu, tunazidi kutumika kazi, ikiwa na ofisi kuu ikiwa nchini Marekani kabisa, ambapo unapata matangazo moja kwa moja kutoka ofisi zetu kuu za Muteba TV. Tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Baraka pale ambapo hali ya usalama inazidi kuimarishwa, huku watu wote wakizidi kuangalia tu macho kwa wazalendo, kwa sababu ndio watetezi kwa sasa. Na sasa hivi kila mtu anasema tu wazalendo, wazalendo, kwa sababu ni watu ambao wanajua kupigana kwa sasa na wapo vizuri zaidi, wanazidi kuchunga amani. Ingekuwa sio wazalendo, ingekuwa saa hizi M23 wameshaenda mbali sana, lakini wamekuja kuzohofishwa mambo kama hayo. Tunakimbia moja kwa moja kwenye nchi ya Rwanda pale ambapo hali ya usalama no hali ya maisha inazidi kuwa ngumu baada ya kampuni mbalimbali ambazo zilikuwa zinadhibitiwa na wazungu kufunga virago na kuondoka kabisa. Watu wengi, mzunguko wa pesa unaanza kuwa unaonekana hakuna pesa na ukame unazidi kuingia kwa sababu kampuni nyingi zimefungwa na biashara ambavyo Rwanda ilikuwa nafanya na Marekani, Kanada, pia na Ufaransa, Uingereza za dhahabu, biashara hivyo au soko hiyo imeweza kufungwa kabisa, hakuna soko hilo, na ndio maana hali ya afya ya watu inaanza kufifia kabisa, na watu wengine hawana hata hatia pale kwenye nchi ya Rwanda, lakini kufuatana na mtu mmoja tu au na serikali inakuwa na shida zaidi. Yep, unakuta inakuwa ni shida zaidi kwa shida tu ya mtu mmoja, watu wengi wanaathirika. Lakini pia imeweza kuonekana maofisa mbalimbali wa kutoka nchini wa kutoka wale ambao walikuwa kwenye vyama vya M23 wanaonekana kwanza kurudi kwenye nchi zao kama vile Rwanda pale wanajeshi mbalimbali wanazidi kutoka na hawa pia M23 wanazidi kuzohofishwa kwa sababu hawana chakula, namna ya mishahara, wengi wanaanza kukosa hata vyakula maeneo yale, hali inakuwa ni ngumu sana. Ni tofauti walivyoanza vita na sasa, hali inakuwa ngumu kwa sababu pesa hazipatikani tena kwa Paul Kagame, hali inakuwa ni ngumu kwa sababu masoko hayo yameweza kufungiwa. Naam, masoko hayo yote yameweza kufungiwa. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment, endelea share kwa watu wengine. Channel yako ya wazalendo kabisa hii ambayo inakurushia matangazo kabisa mubashara mubashara kila kinachoendelea kwenye uwanja wa vita lakini na duniani kote. Basi tukutane tena panapo majaliwa kwenye matangazo mengine yatakayokuja, ikiwezekana kesho panapo majaliwa. Chao.